J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon.
Kwa mbali kule naona basi la BM. Lile basi la BM tulijaza mbuzi na wazee fulani wafupi hivi. Tarehe 7 ya mwezi wa 3 watu wakaingia mchecheto.
Yes, karibu kwenye Sport Info, ni update za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na sauti ambayo umetoka kuisikiliza hapo ni ya afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally akizungumza katika uzinduzi wa Simba Wese, Wese la ubaya ubwela. Sasa kauli hiyo imemuibua afisa habari wa Yanga Afrika Ali Kamwe. Tunafahamu vile ambavyo sasa hivi ishu ilivyo kati ya Yanga dhidi ya bodi ya ligi na TFF. Sasa Simba Sports Club bwana, kama wanawachokoza hivi Yanga Afrika baada ya kusema mchezo wa marudiano hawachezi. Ndio maana umesikia hapo sauti ya Ahmed Ally akizungumza kusema kwamba ile BM ndio tulibeba wale wazee wafupi, lakini pia na wale mbuzi, na tukaenda pale Benjamin Mkapa, watani wakaanza kugwaya, ni kama hatuchezi hatuchezi, wakatuzuia kuingia. Sasa hiyo kauli imeweza kumuibua Ali Kamwe, na kwenye ukurasa wake wa Instagram ametuma neno hapa akisema kwamba wakati wadau wa soka Tanzania wakiendelea kusubiri ripoti ya bodi ya ligi juu ya uchunguzi wa sababu ya kuahirishwa kwa mechi ya dabi ya Kariakoo, leo viongozi wa Simba wamekiri hadharani kuwa lile basi la BM lililozuiliwa na wamiliki wa uwanja wa Mkapa kuingia ndani Machi 7 lilibeba mbuzi na wazee wafupi. Na wamekiri hadharani pia sintofahamu yote ya dabi ya Kariakoo inaendelea hivi sasa ilianzia baada ya basi hilo kuzuiliwa kwa sababu kuna watu walipata mchecheto. Ni vyema hili likatunzwa vizuri kwenye rekodi. Sasa Ali Kamwe kama ameishi hivi na kauli ya afisa habari wa Simba Ahmed Ally kusema kwamba hii kauli yake ihifadhiwe na ndio mchakato uanzie hapa wa kujua kwa nini dabi iliahirishwa. Kwa hiyo hapo ushahidi umepatikana, ikiwa ushahidi unasubiriwa sasa uko wazi kabisa. Simba Sports Club anaona kama limetolewa tamko vile. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Ali Kamwe? Unadhani pia Ahmed Ally amekizungumza kwenye kulichukulia hili jambo kalizungumza kwa serious? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.